Serikali imekubaliana na mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dodoma kukamilisha ujenzi huo ifikapo mwezi wa 6 mwaka 2025 kwa gharama ya shilingi bilioni 165. Tupate taarifa kamili.
Akikagua ujenzi wa uwanja huo uliopo kwenye eneo la Msalato ukiwa na urefu wa kilomita 3.6, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema.
Lakini tumekubaliana na mkandarasi kwamba atamaliza mwezi wa Juni mwaka 2025, karibuni miezi mitatu minne kabla ya wakati uliopangwa, na tutalisimamia hili na tutahakikisha kila baada ya miezi miwili tuko site kuhakikisha kwamba mkandarasi anaendana na vile mipango tuliyokubaliana. Juni uwanja wa ndege huu hasa kwenye runway tunataka ndege zianze kuruka hapa na kutua hapa.
Lakini pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa Ujenzi na Uchukuzi akawataka wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha thamani ya fedha kwenye mradi huo inaonekana.
Niwaombe sana wale waliopata fursa ya kusimamia uwanja wa ndege huu au ujenzi wa uwanja wa ndege, lazima tusimamie kwamba mkandarasi kwanza anajenga kwa viwango tulivyokubaliana. Kama uwanja wa ndege huu umesanifiwa uishi miaka 70, lazima uishi miaka 70. Kama 100, 100, inategemea na design nasemaje. Hilo la kwanza. La pili, consultant ambaye anasimamia hapa lazima msimamie mkandarasi ili kazi hiyo imalizike kwa wakati na kwa viwango tulivyokubaliana.
Kwa upande wake, meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma, Mhandisi Leonard Chimagu, akaeleza faida ya kuwepo kwa mradi huo, huku wananchi nao wakimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha ujenzi wa mradi huo.
Zaidi ya Watanzania 4,000 wanaweza wataajiriwa hapa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ndio tumeanza tu, tunao wafanyakazi wachache kama 100.
Ninachomwambia Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi, kwa sababu wanapofanya vitu kama hivi sio kwa sisi tu, kuanzia sisi mpaka vizazi vijavyo mbele. Namshukuru sana.
Kwenye biashara kwa kweli ni nzuri. Ona hizo nyumba nilizojenga hizo ndogo, wamepanga wote wanaofanya kazi kwenu huko. Sasa hiyo si faida, nisingewapata.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mwangi.